Katika nukuu ya mazungumzo ni kwamba kwa Fiston Kalala Mayele ambaye inategemewa kuweza kutoka kwenye klabu yake ya Pyramid, lakini pia kuja kwenye klabu ya Simba kwa lengo pia la kuzidi kuimarisha klabu ya Wekundu Msimbazi katika eneo la ushambuliaji na kuweza kupata striker, basi ni kwamba Fiston Mayele inasadikika kuweza kutoka kwenye klabu yake ya Pyramid, lakini pia kutoka kwa mkopo na kuja kwenye klabu ya Simba. Yani sio kwamba ni moja kwa moja mkataba wa moja kwa moja kutokea kwenye klabu ya Pyramid, lakini pia kuja kwenye klabu ya Simba, na imekuwa ni sasa, ilikuwa ni ndoto na furaha kubwa sana kwa Fiston Mayele kuweza kucheza na Chama, na kama tunavyojua alipokuwa kwenye klabu ya Yanga alikuwa anatamani sana kuja kucheza na mchezaji kama Chama ambaye alikuwa anaamini kwamba endapo atapata nafasi ya kucheza naye, basi kutokana pia na ule uwezo wa Chama kuweza kutoa pasi za mwisho, yani basi bila shaka huweza kumpata striker ambaye goli nalijua inakuwa ni rahisi sana kuweza kufunga mabao mengi sana, na kama ilivyo ni kana kwamba wanapishana, huku Chama anaelekea kwenye klabu ya Yanga, lakini pia huku Fiston Mayele kutokea kwenye klabu ya Pyramid na kuja kwenye klabu ya Simba kwa mkopo, japokuwa deal bado unaambiwa deal haijawa done. Yani ukisikia deal undone, basi bado kwa Fiston Kalala Mayele, ambapo tayari klabu ya Simba inaonekana kuendelea kuwabembeleza kwa sababu tayari uongozi wa Simba upo katika mazungumzo na klabu ya Pyramid katika lengo la kuendelea kuwabembeleza ili mradi tu waweze kuachiwa Fiston Mayele kwa mkopo kuja kwenye klabu ya Simba ili mradi aweze kuwasaidia katika michuano ya klabu bingwa. Na endapo kama watafanikiwa kuweza kumpata mchezaji kama Fiston Mayele, hakuna asiyejua bara lake. Ameweza kufanya makubwa kwenye klabu ya Wananchi, lakini pia anaendelea kufanya makubwa akiwa na klabu yake ya Pyramid. Hivyo tukutane kwenye comment za hapa na pale, na unachotakiwa kufanya ni kuendelea kushow love, kuzidi kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi kuzidi kupata full update zetu.